Kumbe ndugu yangu una mashetani na usemi. Saizi singekuwa tunakula ubobo njegere. Pembeni kuna Pepsi yetu ya baridi tunashushia.
Posa, vitu vingine ujue sio vya kuviletea mzaha hata kidogo. Chooni sio sehemu nzuri ya mtu kudondoka hivyo.
Kwa hiyo ulitaka mimi nikuache na janaba lako bila kuoga? Ila tuachane na hayo ndugu yangu. Mimi walonifanyia hivi nitamtafuta na naamini nitampata. Kwa sababu kama Uswahili mimi ndo Mswahili kweli kweli. Kama yeye analoga usiku mimi naloga mchana, tena jua linaniwakia. Upo? Ila sasa hivi ushakaa sawa. Hebu nenda kaoge kule.
Mimi siendi kuoga.
Haya, basi ngoja niende ndani hapo nirudi tuje kupanga mipango ya msosi.
Sawa. Sasa mbona unanimwagia maji hivyo? Tunapoendea ujue tutapigana. Naona sasa unazidi kunikosea heshima wewe.
Sio maji tu. Yaani hapo nilikuwa nataka nikupake na povu kabisa. Majini yako wenyewe hayapendi uchafu.
Mpuuzi nini wewe?
Mwenyewe silali na deni.
Jiamini wewe mwanaume. Shika simu yako.
Yaani hao wanajua mimi siku watakuja kunipa pressure waniue hawa. Alafu yani huyu asichokijua kwamba mimi mwenyewe nina six pack ziko ndani kwa ndani. Yaani siku nikisema nizifumue tutakuwa hatuishi pamoja. Alafu mimi six pack zangu ziko hadi miguuni.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapata
Mzee Mabewa.
Na vile vipi tena?
Yaani mjumbe, mi naona pale pameshanishinda kabisa. Yaani bora nirudi kwetu nilipotoka, kwa sababu pale kuna makwazo na kero ambazo mimi sizipendi. Na tunapoelekea mjumbe, tutagawana majengo ya serikali.
Sasa ukiondoka pale, mimi naye mambo yote itakuwaje? Lakini si niliwacha vizuri tu.
Nisingekuja kwenye hali hii sasa.
Kuna kitu mimi nakifikiria. Sasa sijajua kwa upande wako itakuwa sawa au la.
Mimi siwezi kukijua sababu wewe hujaniambia. Mimi mtu mzima bwana, nalijua zuri na baya.
Naomba unisikilize. Unajua hizi kero unaweza ukaziepuka, lakini kama utakuwa na maamuzi magumu.
Maamuzi magumu yapi? Huenda yakanisaidia.
Wewe na Posatz uliniambia ni ndugu ila baba mmoja, si ndio? Mimi ninachoona ile nyumba iuzwe, kila mtu afe na chake. Shida zote na tabu utazisahau, na wewe utaanza maisha yako mapya.
Hicho unachokizungumza kama kina umuhimu vile, lakini sasa nitaweza kumng'oa yule mtu pale?
Iwe juu iwe chini, iwe inawezekana, kwa sababu unajua nyumba nyingi za ulisi zina ugumu, ila upambane.
Sawa, na wewe lifanyie kazi hilo.
Hamna tabu. Na viwe sasa, mbona unaondoka ndugu yangu? Na umekuja kwangu na ngoja uondoke.
Ovyo, niache mimi nimevurugwa saa hizi.
Na viwe.
Mbona unaita masuala ya kijinga wewe? Una akili kweli eh? Nimekutoa Iringa kuja Dar kwa ajili ya mipango. Hakuna ulichokitimiza hata kimoja mpaka sasa.
Ndio nipo mbioni kulifanikisha hilo shangazi.
Kwa muda gani? Kwani tulikubaliana hivyo?
Nisamee shangazi, nitalitekeleza hilo.
Kwetu Temeke, oh, Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo.
Sasa mbona masiku yanaenda alafu sipati mrejesho wowote? Au kuna kitu kimeingilia hapo?
Mrejesho wa jambo lako kwa upande wangu sio mbaya, ila lina utofauti kidogo.
Ah, utofauti gani tena jamani? Au kuna sharti yote ambayo nimekosea katika maagizo ulionipa?
Hapana, ila jitahidi kesho uje.
Haya, sawa.
Oh, oh, mama.
Hivi mdogo wangu, endapo akitokea mtu mwenye hela zake akataka kuinunua hii nyumba, upo tayari?
Hivi halmashauri yako ya kichwa au kuna manjekeka gani ambayo umeyapata? Maana hiyo sio kawaida yako. Au mwenzangu anataka kujifunza kazi ya udalali?
Nimelifikiria tu hilo, ila bado hujanipa jibu.
Hivi kwa unavyofikiria, mimi nitakupa jibu gani jingine tofauti na hilo? Eh? Iko unachokifikiria ndugu yangu kwanza hakipo, na hapa mimi siuzi. Na hata kama ndo inatokea kweli nauza, ndugu yangu kwenye mirasi haupo. Na upati hata sumni nyekundu.
Sawa.
Hebu
Hii miguu vipi? We kila siku una kazi ya kunisema mimi swala la uchafu. Haya, na wewe hiyo miguu yako kama umetoka kucheza ngoma na unataka upande nayo kitandani, si ndio uchafu wenyewe huo?
Kwani wewe hii hali ya hewa uione? Au hata ukitoka nje huko mwenzangu na mimi hauhisi baridi? Kwanza usinipangie masharti, shuka lenyewe nafua mwenyewe. Wewe mara mwisho kufua lini? Eh?
Da, na baridi wapi na wapi? Huo ndo uchafu wenyewe. Sema hutaki tu kukubali.
Bwana wewe, tusipangiane katika miili. Maana naona tunaingiliana sasa mpaka kwenye maisha binafsi. We mwili wako wa reptilia itakuwa una magamba wala hauhisi baridi. Kwanza usichokijua mwenzako, mimi nina limonia, nina ugonjwa wa kutetemeka. Nipo kama mbosokani. Hebu sogea. Toka.
Tulale, maana nikianza kubishana na wewe hapa tutakesha.
Ah, shuka yangu bwana. Chukua paka ujifunike. Sogea basi huko.
Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Kwetu Temeke.
Naviwe. Naviwe. We Naviwe. Kumbe huyu jana alikuwa serious swala la kuuza hii nyumba. Ah. Sasa huyu aliona wapi Kobe anatolewa kwenye jumba lake? Labda awe amekufa. Sasa kama anijui mimi kisiki cha mpingo, sing'oki kirahisi. Yaani huyu kalitafuta huyu. Kalitafuta. Huyu anajichanganya.
Oh, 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 oh. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine.
Mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke
Sawa basi, nimekuelewa.
Haya.
Damzeru, samahani, na shida na wewe.
Sawa dada, baadaye.
Haya.
Nilipitia nyumbani kwako nikakukosa, ila kwa vile nimekuona hapa nashukuru. Samahani dada, najua mimi na wewe hatufahamiani vizuri, ila nahitaji msaada kutoka kwako.
Wewe si dada yake Posa? Msaada kufuata kwangu wapi na wapi? Au umekuja kunichota ili uyapeleke mambo yangu kwa ndugu yako?
Hapana, hilo sio dhumuni langu, ila nitakachokwambia nahitaji kiwe siri baina ya mimi na wewe.
Ni jambo gani hilo kubwa ambalo litatengeneza siri baina yangu mimi na wewe, na ikiwa hatufahamiani vizuri?
Mimi na Posa tumekutana kwa baba tu, na dhumuni langu kubwa lililonileta hapa mjini, nahitaji kuiuza ile nyumba ili kila mtu afe na chake. Sasa msaada ninaohitaji kutoka kwako, unipeleke kwa mtaalamu yoyote yule ambaye wewe unamwamini ili niweze kumfunga mdomo yule.
Huyu kaingia kwenye 18 zangu kwa mikono yake, hata mwalibu ndugu yake bila kujijua. Hilo jambo ni gumu, lakini haitakiwi kuchelewa. Si unajua yule mtoto wa mjini asije akakuwahi wewe.
Asante dada, tusichelewe basi.
Sawa.
amepata, basi hustando zinaanza minuno, yani kila siku utapewa miguno ukipita njiani.
Mimi ili jambo nilijua ni utani tu, kwa sababu yeye alianza kulizungumzia toka jana usiku. Lakini asubuhi nakurupuka na kutabango ukutani ya kuwa nyumba inauzwa. Hivi kweli mjumbe, nyumba iuzwe mimi niko humo humo ndani? Eh? Na ana mamlaka gani au ujasiri gani mpaka yeye auze? Ikiwa yeye hata kwenye mirasi hayupo.
Mbona umetumia maamuzi magumu sana? Na je, vipi hapa muhusu wakati wewe umeniambia ni ndugu yako?
Mimi nakufikishia wewe, najua tu hizi taarifa zitamfikia yeye kwa mara ya pili. Yule kwenye ulisi hayupo na baba hajamwandika. Sisi wenyewe tumemjua ukubwani tu. Kwa hiyo ukata wake ulomtoa kijijini kwao huko kuja mjini akajua kuna hela, mwambie amenoa. Hapa ambuli kitu anatoka kapa.
Huyu jeuri yake itamponza.
Kwetu Temeke, oh.
Masudi, mbona friji yenyewe kama sio kwako hii?
Sasa hayo wewe hayakuhusu. Sawa? This is my business. Wewe hapa upo kama chawa tu. Kwa hiyo twende mzigoni, tutakachokipata mimi nitajua nafanyaje.
Lakini utake usitake, mimi ndo rafiki yako wa karibu ninakusaidia kwenye matatizo. Japokuwa kuna muda mwingine unakuwa kama unisikilizi hivi.
Alafu wewe acha ujinga. Unajua hili sio jeneza kwamba tunaenda kuzika bure. Hii ni mali tunauza, alafu mimi nitakulipa. Sijui umenielewa? Usijifanye kama unanipa msaada ikiwa ili jambo hata wewe lina faida kwako. Alafu wewe kama rafiki wa kweli, si ungetoa kitu chako kimoja ndani kwako ukanipa mimi niongezee ili nikamlipe mama Kasi.
Masudi, hichi ninachokifanya hapa ni msaada tosha.
Ah. Sasa kama huu ni msaada tosha, hakikisha mimi sikupi hata 100. Tukubaliane hapa hapa. Friji lenyewe langu. Alafu huu rafiki gani wa kulipana kwenye matatizo? Naomba nisikilize. Wewe twende, kitachopatikana tutajua huko huko ninakulipa vipi.
Sawa, tunaenda. Ila kwa kauli yako hiyo, naomba kabisa ukate hela ya watu wa mkokoteni shilingi 1000. Kwa kauli zako hizo mbovu, inawezekana kabisa usinilipe hiyo hela.
Hebu kwanza tuliwaishe hili. Mbona kama unataka kuleta kigundu hela yenyewe nisiipate? Ila kama mimi nitakulipa, basi kokoteni buruza wewe mwenyewe.
Amepata, basi hustando zinaanza minuno, yani kila siku utapewa miguno ukipita njiani, yani.
Karibu.
Asante. Samani, nimeelekezwa na Mzeru.
Ah, umeelekezwa na Mzeru. Karibu kae.
Rudini huko huko. Sitaki hata kuwaona, msije mkanisababisha matatizo mengine.
Deka. Kwa hiyo unataka kunifananisha mimi na kizibo? Eh? Alafu hapa mimi sijaja kwenye swala la mapenzi. Mimi hapa nimekuja nina jambo langu.
Sawa, tuzungumzie hilo. Ila yule mwenzio sitaki hata asogee.
Mimi bwana, kuna jambo langu nimekwama. Sawa. Kwa hiyo ninauza lile friji langu kwa bei ya kutupa ili nikasovu nisije nikaumbuka.
Dalali, usije ukanifanyia mambo kama yule mwenzio ya kuniuzia kipochi na ugeni juu.
Mi siwezi kufanya hivyo. Kile kitu mimi ni cha kwangu. Na kingine siwezi kujishusha kwa mwanamke ninayemfuatilia. Wewe kama umelielewa basi tuongee, tumalizane kwenye lile friji.
Sijakataa. Ila linatunza ubaridi. Sijaweka vitu vyangu vikaharibika, sitakuelewa. Maana una maneno mengi sana.
Sasa mimi naanzaje kukuuzia wewe friji ambalo linatunza joto? Hilo litakuwa friji au jokofu? Hebu basi na wewe tengeneza imani yako kwangu. Deka huyo. Halo. Haya, sawa sawa.
Kikubwa ninachokihitaji mimi niweze kumpumbaza kabisa yule, asiwe na kauli yoyote kwangu mimi, ili niweze kuipata ile hati ya nyumba kiuwepesi.
Kazi yako sio ndogo, lakini utakapofuata masharti yangu niliyokuelekeza, jambo lako utafanikiwa.
Sawa, asante, nitashukuru.
Hiyo dawa kafukie pembezoni mwa kaburi, alafu nichotee mchanga kwenye karatasi uniletee hapa.
Sawa, asante.
Wapi tena?
Ah, naenda zangu hapo bombani kuchota maji ya kuoga kwa mzee Makwenzi hapo. Na wewe vipi? Mbona hai hai namna hiyo?
Umguli kwa wako. Ila kwa sababu tumeonana, bora tuyaongee hapa hapa, maana maongezi yenyewe sio marefu. Nimerudi na kiroba cha mkaa, nimemkabidhi kijana pale akuletee. Wacha mimi niende nyumbani, baadaye tutaongea fresh.
We, yani mimi unanifanya kama wale watoto wa shule ya vidudu. Si ndio? Huo mguu umesema wa kwangu. Kwa hiyo kama wa kwangu mimi, nenda nyumbani kanisubiri na kuja. Mimi najua vizuri ukishafika kwa mkeo hauwezi kutoka tena. Na mimi hizo hela za Kongo nazitaka. Maana naona hapo hadi shati umebadilisha ile rangi ya rainbow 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 ile. Umependeza lakini.
Sasa hapa si tunacheleweshana?
Ah, mambo ndo kama hayo. Au wewe hutaki tujimwae mwae?
Ila usichelewe.
Sawa, haina shida, nani kukute kweli.
Ah, Masudi. Sasa vipi sasa?
Kapatika patika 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 patika.
Yaani kwa hela yote ya friji uliolipa ndo unanipa pesa hii?
Alafu wewe acha tamaa pindi unapoiona hela. Eh? Alafu wewe mimi si rafiki yako.
Kumbuka tuliambiana kwamba tutasaidiana kwenye shida na la. Na shida yenyewe ndio hiyo. Hii hela niliyoipata yote mimi natakiwa nikamlipe mama Kasi. Sijui umenielewa hapo?
Hivi ni kwako au hata kwangu nikifikwa na matatizo utanisaidia kama hivi?
Inategemea na tatizo lenyewe. Kwa sababu wewe haujawahi kuwa na shida kubwa kubwa kama za kwangu. Wewe shida zako nakuta buku, yelo, 200 na hamsa, Alhabibi. Sijui umenielewa kwenye Alhabibi.
Ila acha dharau. Ngoja nirudishe kokoteni la watu.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.
Sasa mdogo wangu, kama unavyojua kaka yako mimi bachela, cha kufanya kachukua fungu mbili za dagaa ili tuje kula.
Sawa.
Usichelewe sasa.
Amepata basi hustando zinaanza minuno.
Mjumbe, si nilikwambia unipe muda? Sasa mbona umenitafuta kipindi ambacho nashughulikia hilo swala?
Masudi, mimi sikukuitia swala la Mama Kasi. Mama Kasi utamlipa tu. Nilichokuitia hapa kuna swala la udalali wa nyumba.
Asante Mungu. Yaani kweli magumu yanapozidi basi mepesi yanakaribia. Ehe. Hebu niambie ni maeneo gani na ni wapi? Nataka nishughulikie dili sasa hivi.
Usiwe na haraka kiasi hicho. Cha msingi uende ukaangalie kwanza ile nyumba.
Ndio maana nikakwambia mzee, wewe unayumba yumba. Ipo wapi? Sababu mimi mwenzako sasa hivi nina kiu na hela. Haya sawa, mimi nakusikiliza wewe. Chief, mchezeshaji, kiungo, midfield, kisheti.
Wacha maneno yako bwana, mimi sipendi. Sasa ile nyumba iko mbali. Ni hapa hapa jirani tu kwa kina Posa. Ile nyumba inauzwa.
Sasa wewe unataka kuniingiza kwenye moto. Kama nimekoswa koswa kwenda jela kwa ajili ya yule mtoto, sasa wewe unanitafutia nipelekwe jela kilazima. Aya, hizo taarifa wewe umezipata wapi ikiwa mimi dalali mkongwe sina hizo taarifa na Posa ananijua kwamba mimi ni dalali mkubwa? Nisikilize mzee. Usije ukalikoroga bwimbwi alafu ukashindwa kulibwia.
Dalali Masudi, si unajua mimi mtu mkubwa hapa mtaani. Cha msingi uwe nenda pale na bango limeshabandikwa. Ila inachotakiwa umlete mteja kwanza.
Kama umesema hivyo sawa, nibishe mimi nani na ziki zangu hapa zinaniendesha. Basi naomba nilishughulikie hilo swala. Give me 5 minutes. Go.
Mimi nitakupa 10.
Sawa.
Haya sasa. Haya, tutaangalia, tutaona mwisho wake.
Oh, yapo akikuona mwana amekosa kazi, ila wa mwenzake wa jirani amepata, basi hustando zinaanza minuno. Yani kila siku utapewa miguno, ukipita njiani yani umo, yani da nakosa raha. Maisha yetu Mizozo mizozo, kila nikipita mizozo naona kero. Ah, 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 ah. Kwetu Temeke. Ah, ah.
Sasa ili eneo kama utalibomoa alafu ukajenga kijumba fulani hivi kidogodogo amazing kenye mishepushepu, yani kuna vitu vinaenda kama wale wasanii wa nje wale, yani Ulaya.
Unafikiri ninayehitaji ni mimi? Kaka yangu ana hela zake za kustaafu, na kwa jinsi ilivyo hili eneo atanunua, lakini sidhani kama atakaa hapa.
Lakini sio vibaya, kwa sababu unajua unavyokuwa una maeneo kama haya alafu ukawekeza, vitakuja kukusaidia baadaye. Sijui umenielewa hapo bosi? We Mkuta. Haya, mbona unatoka ndani kwa watu? Kwa sababu humo hakuna spare za magari makubwa wala hakuna mtu anayefanya kazi kama ya kwako. Sasa wewe mbona chani? Ah, hebu niambie ukweli. What is this?
Kwani mimi sipasi kuingia kwenye chumba cha mtu mpaka afanye kazi kama ninavyofanya mimi? Eh? Wewe bwana vipi bwana? Ah.
Ah, Mkuta, ujue mimi mkubwa. Eh? Mbona maneno yako na vitendo vyako havishabiani? Hebu basi jaribu kulinganisha hayo maneno yako, alafu utajua nini unachokizungumzia. Alafu we Mkuta wewe. Wewe.
Dalali. Vitu vingine havikuhusu. Kilichotuleta tumeshakitimiza. Hebu tuondoke.
Baba, pole na kazi. Mimi shughuli ya humo ninaijua vizuri tu. Au ulikuwa una drive?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Posa. Kwani huyu kafanya nini jamani?
Posa.
Posa.
Mpeleke sehemu usiku.
Posa. Kwani imekuwaje jamani?
Mama Saidi, hebu sogea mshike hapa mkono. Mshike huyu Mama Saidi.
Lete kanga tumsaidie, ile kanga, ile kanga, ile kanga tumsaidie jamani. Ile kanga tumsaidie huyu jamani.
Maisha yetu ya mizozo mizozo, kila nikipita mizozo naona kero. Ah, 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 ah. Kwetu Temeke.
Usiponiambia ukweli ninakuua. Yule ni mamangu mzazi na nina uchungu naye, umenisikia?
Ila kuwa naye makini.
Kwa nini?
Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho?
Pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi huwa naisikia sauti ya migugunia?
Hebu mwache kwanza. Shida nini? Somba somba, mwache kwanza baba.
Sasa leo utaniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh,